An identical path ile unaenda nayo kusudi uweze ku leave the end of the nini, uweze kuona the end of the tunnel. Lakini tukiwa blanketly tunalaumu Ruto, we are missing the game. We are complaining here, the guy is doing his things. Lazima tuelewane. Kuna mwingine anasema Ruto is irrelevant, Ruto is incompetent. You are talking of somebody who is incompetent. We mwenyewe huenda hata lunch hujakula. Surely, are you thinking there's some nut loose somewhere?
Propaganda ya
Mimi naomba tusaidiane, gentlemen. More so young people. I'm really very keen on young people because we are being advised the wrong way. Tujifundishe kufanya vitu the right way. I did tell you sometimes back here when we are agitating about the employment. Kuna my friend ameongea kitu viable, but because we are in politics hatujamuelewa. Mrwanda ametoka all the way, anakuja anauza kahawa. Kabla huja castigate what that guy is doing, umeanza kudemean hiyo kazi yake, but bila kujua huyu jamaa anauza kahawa 10 bob. Huh? Huyu jamaa akiuza 100 pieces, hiyo ni pesa ngapi? Tao ambao utaongea hapa mpaka jioni na utoke bure. Akitoa expenses zake huenda ni 200. Look at this one, mama anauza njugu karanga. These guys are making 3,000 in a day. And because we are not thinking, we are not doing anything. Some of us, I'm very nini, I'm really agitated. More so when I talk about our plight as a people. I did electrical engineering. I cannot show for it. I can't. Right now, ukiona ile kitu nafanya, utashangaa. But the truth be told, hiyo kitu nafanya with a family of 9 kids, my friend. Hata nikikwambia hii tumbo, gari iko hapa, I'm very proud of it. Wengine wanauliza, how do you manage? I just manage it that way. I'm just doing that thing. That thing. What I'm saying, because time is not on my side. What I'm saying, na ningependa tusaidiane. Changing the setup of this country is not having hearsays. We have to act. Acting is not the bucks doesn't sort with Ruto. Obama did say, look for what you are doing to the government, not what the government is doing for you. We are saying they are government. We are not there. But the truth be told, what is a government? Mwalimu, take these people to class 2. Tell them what a government is. Thank you.
Thank you very much. Thank you very much. 4 minutes, Ochieng. Thank you, George Aliet, our chief whip. George Aliet is our chief whip.
Comrades power. Comrades power. Bunge la wananchi. Kwa majina ni formal tu. Kwa majina mimi naitwa Ken Ochieng.
Sawa sawa.
Sasa iko narratives mbili hapo. Eh? Iko narratives nga? Mbili. Iko wenye wana propagate hii narrative ya doomsday. Hao watu wa grievance politics. Hao wanakupatia picture ya dunia imeisha.
Walikufa. Ukienda 2023 wenye walikufa na accident ya magari ni watu zaidi ya 19,000. Tukasema imefikia mahali hizi vifo mingi zilitokezea za accident ni kwa sababu hakukukuwa na wale first responder ama wale mtu mwenye anafikaga mara penye accident imetokezea anasaidia. Niko na gari ama niko na Range Rover, lakini nikikuta watu wamemwaga damu hapa, wanamwagika na damu, naogopa kubeba hao wagonjwa ni wakimbize hospitali, maana naona ni kama hiyo damu itani, yani hiyo shida inatuma mtu anaogopa. Lakini tukikuja na sheria itengenezwe inaitwa Good Samaritan Act, ule mtu mwenye alirespond wa kwanza akajitokeza na gari yake akabeba wagonjwa akakimbiza hospitali. Ule mwenye alitokea hapo akapata mtu amegongwa na gari usiku kwa barabara, hit and run, nikapata mtu ameanguka kando ya barabara, nikambeba nikamkimbiza hospitali akasurvive. Ama ule governor mwenye anafanya kitu outstanding, amesaidia watu wake, amejenga mabarabara, amefanya kitu yenye wananchi wengi wanasema huyu ndio the best governor. Hao watu wanafaa wapatiwe recognition na wapatiwe hata zawadi. Sasa tukaandika kwa parliament tukasema hata kwa hizi accident unakuta accident imetokezea, mtu mwenye alikuja kuokoa watu ni kuwapora simu, mwingine ni kunyang'anya pesa, mwingine mpaka wanakupiga ngumi wanakuua hapo. Watu kama hao wanafaa wachukuliwe hatua kwa hiyo Good Samaritan Act. Tukasema hii kama bunge la mwananchi tunataka itengenezwe sheria. Sasa wamerespond na wakatuguide wakasema kama kulingana na maoni ya Senate walisema hii inafaa ikuwe ni bill ambayo inaanzia kwa National Assembly kwa sababu ni money bill. Tunasema Ni money bill na inafaa iende kwa National Assembly ndio ikuje kwa Senate. Sasa wametuambia tuirudie vizuri, alafu ndio tu petition waitengeneze kama sheria. Kwa hivyo hiyo ni achievement yetu kama watu wa Bunge la Mwananchi, kama itakuwa actualized. Ya pili ndio nikimaliza, tulikuwa na bill tulijaribu kutengeneza hapa last year ambayo inaitwa Rent Expropriation Act. Tumesema, tuliandika petition tukasema kama umeishi mahali kwa nyumba ya mtu zaidi ya miaka 5 continuous na umekuwa ukilipa nyumba vizuri, unafaa kwa mwaka ya 5 ama ya 6 unapewa miezi 3 unakaa bila kulipa nyumba miezi 3 kwa hiyo mwaka. Na tukasema, tukatoa justification. Tukatoa justification. Sio ngumu, eh? Kidogo tu, kidogo tu, kuna mwenye anasema ni ndoto ya mchana. Tulitafuta suluhisho ya housing, tulitafuta suluhisho ya housing. Maana ukikatwa pesa ya nyumba unakataa. Ukitafuta njia ingine kabla tujafikia housing, hizo nyumba tutasurvive aje? Maisha imelemea watu wengi saa hii, watu wanalemewa na rent. Nation Media sometimes ilifanya research ikasema kwa nyumba 10, kwa wakaaji wa 10, watu 7 wanalemewa kulipa nyumba. Hiyo tuko nayo, hiyo ni reality yenye tuko nayo kama wananchi. Kwa watu 10, watu 7 wanalemewa, na hata nyinyi mko hapa mnaweza thibitisha ni ukweli. Sasa tunasema aje, ndoa zinavunjika juu rent inalemea watu. Unakuta watoto wamekuwa destitute, wanakuwa chokora, maana nyumba imeshinda kulipa. Tukasema sheria itengenezwe. Germany ni first world country, Canada ni first world country, na wanapea wananchi wao rent expropriation. Inakuwaje ni sisi utakuja kutuambia je ati nyumba ni yangu, nimeilipa bank, nimejenga nyumba? Tutaongelesha hiyo bank ijuage miezi 3 kwa mwaka, kuna siku yenye watasukuma ma landlord, na tukatoa hiyo justification. Kwa hivyo ni jukumu yetu kama Bunge la Mwananchi tusukume zile agenda zinatusaidia. Asanteni.
There was a point of information. Usitoke, there's a swali, kuna swali hapa.
Mheshimiwa, I wanted to ask you, how will you avoid exploitation? Sababu kama hiyo example ya manyumba, kuna mtu intentionally na maliciously anaweza amua kukaa kwa nyumba na aseme hiyo achukulie advantage ulokaa hiyo. So how will you avoid hiyo exploitation ndio protect pia landlord pia? Unaona, landlord ataprotectiwa aje? Unaona, pia hiyo upande sasa angalia.
Thank you, our chairperson. Finance Committee.
Aki, asante. Anauliza tutafanya aje, ni mikakati gani? Nafikiria sheria ikitengenezwa ita address hiyo, lakini nataka pia nyinyi muangalie kama wananchi wa Kenya na muangalie very closely budget ikisomwa. Budget inakuwa mzuri kwa wanasiasa MP wote na ma MCA na wanasiasa wote wakati housing inapewa pesa. Sheria ya housing hapa Kenya imesema hivi, na tulisomea watu hiyo.